Mwanadada ambaye anapenda Yesu sana, ni mke wa mume mmoja na vile vile ni mama wa vijana wawili. Napenda sana kumtumikia Mungu. I work as a peace analyst in Nakuru County. I do conflict mitigation. Watu wakipigana ninakimbia pale na wapatanisha. That is my work.
Safari yake ya uimbaji ulianza mbali.
Nilianza kurekod vibao vyangu hapo nilikuwa kwanza ninasaidia watu kama backup, na wakati nilipata fursa ya kurekodi wimbo wangu wa kwanza ilikuwa 2011.
Na kama mama, haijakuwa rahisi kukumbatia majukumu haya.
Hivyo hivyo kama mama, zile challenges ambazo nimepitia ni hiyo kubalance. Kuna mahali unatakikana uende kesha, tena kuna watoto wako hapo, vijana wangu wananishika mguu, mama tunaenda na wewe na ni usiku. Sasa lakini Mungu amenisaidia nikaweza kubalance zote.
Kibao chake Siyabonga, kama anavyoelezea, ulichochewa na hali aliyopitia.
Kibao changu cha Siyabonga nilikitoa mwaka uliopita. Hapo nilikuwa napitia mambo magumu sana, na wakati ni huo wimbo ulikuja ndani yangu, nilikuwa najiuliza ni nini naweza mwambia Mungu. Hivyo wimbo ukaanza kuimba ndani yangu, asante Yesu. Hiyo hali ngumu nilikuwa napitia hapo, mzazi wangu baba alikuwa anaugua kansa, na kama unavyojua matibabu ya kansa huwa ni matibabu ambayo yanagharimu muda na pia yanagharimu pesa nyingi. Na pale nilikuwa sina matumaini, nilikuwa nampenda baba sana, nilikuwa naona jamani anaweza kuaga, na pia nilikuwa namuombea sana aweze aka make it. So nilikuwa naambia Mungu, na pia huo huo mwaka nilikuwa nimepata pia kijana wangu huyo ambaye ni acting last born ambaye anaitwa Prince, na Prince ameitwa baba yangu. So nilikuwa naona mambo mazuri yamefanyika na mengine mabaya yanaendelea, lakini nilikuwa namuomba Mungu, namwambia nisaidie, saidie baba yangu. Wakati baba yangu alikufa ilikuwa ni experience ambayo sijawahi iona. Manake mimi nimehudhuria pia mazishi, nimekuwa mahali kuna watu wanalia, lakini kuna hiyo picha, it's a different picture. Wakati unaona mtu ambaye unayempenda hawezi tena akaongea.
Unique anakiri kwamba ameona utofauti tangu alipoanza uimbaji.
Hakika nimeona utofauti. Katika nyimbo zangu za kwanza sikuwa na ile nguvu na sikuwa na ile confidence. Nimeweza kujiamini sasa, nimeweza kupata pia na nguvu mpya, hata katika hali ya maombi, hali ya kusoma neno, nimeweza kwenda deeper ya vile nilivyokuwa.
Ni nani hukupa motisha?
Niko na watu wawili muhimu sana kwa maisha yangu. Kuna role model na kuna mentor. Wa kwanza naweza sema Evelyn Wanjiru is my role model. Napenda sana wimbo zake. Napenda vile huwa na worship. Na mimi pia niko kwa ile njia ya kuworship. Na wakati namuona nasikia nikiwa encouraged, manake pia ni rafiki yangu. Na my mentor ni Pastor Musembi ambaye ndio mchungaji wangu, ndio baba wangu wa kiroho. Huwa ananisaidia sana.
Licha ya changamoto, ana kila sababu ya kumshukuru mume wake.
Nataka kushukuru sana my husband. Amekuwa supportive sana sana. Hata kunipa ruhusa imetosha tu. Nenda kaimbe, nenda kesha, yani inagharimu tu mkono wa Mungu. Na ninamwambia ni asante.
One thing ningependa kumwambia, she continues serving God and God give her grace, more grace and favor so that she may compose a lot of songs. Not only composing songs, but those songs zilete difference in the lives of people as ministry. Watu wakuwe na ushuhuda ya kwamba nyimbo zenye anaimba ni nyimbo ambazo zina utofauti cause
Wosia wake?
According to Philippians 4, chapter 4, the Bible says, rejoice in the Lord always. It does not say rejoice in the Lord sometimes, but it says always rejoice in the Lord.
Huu ni mwanzo tu wa matarajio aliyonayo Unique, na kwake anamtegemea Maulana kumfanikisha ili aweze kupaa juu zaidi katika ulingo wa uimbaji. Nikiripotia makala ya Kipaji Changu katika runinga ya MBCI, jina langu ni Mercy Onjure.